Platform Show. Platform Show.
Sheikh Nabat Hassan Saadallah, Mheshimiwa Dr. Hakizimana Nasser, waheshimiwa mabibi na mabwana mliyejumuika katika hafla hii, acha ni kutoleeni salamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli ni furaha iliyokuwa kubwa kuweza kusimama mbele yenu hapa na kuweza kushahidilia vipaji vya vijana wetu na mabinti zetu. Kwa kweli hili ni jambo ambalo linaonesha kwamba huko mbele insha Allah kwa Waislamu wa nchini Burundi kuna bashiria kheri ambayo ilikuwa kubwa. Kwa kweli nchini Burundi kuna vipaji. Mwenyezi Mungu alitujalia kuna vipaji, kinachokosekana ni kuinua hivyo vipaji ili vifikie viwango vya kimataifa. Na haya sio kwamba ninayasema kwa kuwa tuna ushahidi nayo. Nikianzia upande wangu wa kushoto hapa, tunaye ndugu yetu Mheshimiwa Sheikh Nabat Hassan Saadallah, ametembelea nchi nyingi za Kiislamu, na kwa yale ambaye aliyafikisha huko ilikuwa ni fahari kwa nchi yetu ya Burundi, kitu ambacho mpaka leo kuna watu wanatuomba, wanamtaka arudie ili waweze kusikia miongoni mwa yale ambayo aliwapatia zama hizo. Naye dokta wangu hapa Dr. Hakizimana Nasser Juma, huyu ni kijana ambaye tunafaharika naye katika nchi ya Burundi. Mbali na kuwa ni kiongozi wa msikiti mkuu, msikiti mama nchini Burundi, lakini ni kijana ambaye tunafaharika naye kwa kiasi kikubwa. Ninaweza nikasema toka alivyoanza kusoma mpaka alivyomaliza masomo, kwa kizungu tunasema alikuwa anapata grand distinction, yani ndio degree ya mwisho, ndio cheo cha mwisho pale mtu anapokuwa amemaliza masomo. Si hao tu, nikigeuka mkono wangu wa kushoto huku nawaona mashehe zangu kina Bwana Ndayishimiye Musa hapa, ni mmoja katika watu ambao tulifaharika nao aliposhiriki katika musabaka nchini Masri. Alikuwa ni mtu wa kwanza katika musabaka wa kimataifa uliofanyika nchini Misri, alikuwa ni mtu wa kwanza. Si kwamba zawadi yake asingelipewa na jopo la viongozi wakati huo, ililazimika zawadi yake arudie tena Masri kwenda kuipokezwa na Rais Hosni Mubarak, wakati huyo ndio alikuwa akiongoza nchi ya Masri, Abdul Fattah Sisi. Kwa hiyo ni fahari kubwa, tuna vijana ambao tunaweza tukafaharika nao. Juzi juzi tulikuwa katika nchi ya Tanzania, hatukubahatikiwa kutoka katika watu 10 wa mwanzo, lakini kulikuwa na sababu maalum. Sababu yenyewe ni kwamba kijana ambaye alituwakilisha katika mashindano ya Tanzania alifika Hotelini saa 8 ya usiku, na wakati mashindano yataanza saa 12 alfajiri. Kwa alikuwa hana muda wa kufanya muraja, na ukizingatia kwamba alikuwa amechoka sana. Lakini hata hivyo kwa Tanzania vile vile bado tumeacha rekodi nzuri tu. Angalau katika misabaka hatukuchukua nafasi ya 10 bora, lakini tunaye dada yetu Aisha Juma Rangam yuko huko anafanya mambo mazuri kwa taarifa ambazo ninazozipata katika misikiti tofauti ambayo anazungurukia. Juzi alikuwa katika msikiti wa Mtoro nadhani, na hivi tunazungumza yuko katika msikiti wa Manyema, anakutana na wakina mama katika jamii ya Kiislamu nchini Tanzania. Kwa hiyo anasajili mambo ambayo yalikuwa mazuri, ambayo ni fahari kwa nchi yetu ya Burundi bila shaka. Kwa hiyo kilichofanyika hapa leo, wacha niseme kwamba michezo ambayo inafanyika dunia nzima sio mambo mageni, mnaelewa. Kuna Qur'ani nyingi zinachapishwa, lakini zinakuwa ndani yake wamevuta baadhi ya aya, wanavuta baadhi ya sura, labda pengine zile aya ambazo zinaelezea uovu na ubaya wa wale ambao waliyevuta aya hizo. Lakini nadhania kitu kama hicho kwa kile ambacho kinachoandaliwa na kinafanyika nchini Burundi sasa hivi, kuwahifadhisha watoto Qur'ani, nadhani hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuja kubadilisha ile Qur'ani ambayo vijana wetu walihifadhi katika vifua vyao. Kwa hiyo wacha niseme kwamba kile ambacho mnachokifanya, mko katika mstari wa mbele wa mapambano ya kukabiliana na wale ambao wasiotakia Uislamu kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote ambayo tuliyejumuika hapa, na hakuna kilichotukusanya hapa isipokuwa ni kukisikia kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Ninamuomba kwa nia hiyo, tukiwa ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake ilishuka Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya kuwa ni miongoni mwa watu ambao majina yao leo yatafutwa katika orodha ya majina ya watu ambao waliandikiwa kwenda motoni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nia hiyo, Mwenyezi Mungu aandike majina yetu katika majina ya watu ambao wameorodheshwa kwenda peponi. Niruhusuni nitosheke na hayo nikisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasaluhu jalla wa ala an yu'allimna min alqur'ani mimma nasina wa an yanfa'ana bima 'allamana innahu ta'ala waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Platform Show. Platform Show.